Moi Avenue jijini Nairobi. Tunakutana na Joseph Situma akichapa kazi yake ya kawaida ya uana bodaboda. Kwa umbali anaonekana mzima tu kama mtu yeyote yule, ila unapomkaribia utagundua ana ulemavu kwenye mguu mmoja. Hapa anatupa simulizi ya maisha yake.
Hii ilihappen kwa barabara, road accident, personal hit and run, so that ilibidi nimeamputatiwa saizi vile niko na vile nimebaki na hiyo ulemavu yenye niko nayo.
Situma anasema habari ya kukatwa mguu ilimshtua, lakini akajikubali kwani mguu wake ulishupaa kwa kukosa damu alipopata ajali.
Mguu iliamputatiwa kwa sababu ilipoteza more blood like veins, alafu kulikuwa na late of matibabu. Do you know that hospitali zinataka pesa like ndio ishughulikiwe, so unaona before watafute hii na hii, so hiyo condition ya hiyo kushughulikiwa hiyo mwanzo ndio ikakosti mguu ikakufa, so kukufa ikakosa otherwise, ikabidi ni sign ikatwe.
Anashukuru marafiki zake na mjombake waliomsaidia kwa hali na mali alipokuwa akitibiwa jeraha lake, kwani mke wake wa kwanza alimtelekeza pindi alipokumbwa na ajali.
Support ilikuja na mafriend na ambao tulikuwa nafanya nao kazi, hao ndio walikuwa wanatuma support yao. Yes, pia nilikuwa na mjomba wangu na ambaye pia alikuwa ananitembelea akinipatia hope, akiniambia no, still bado utaishi, usiwahi give up na usiwahi kufa moyo. Juu mwanamke mwenye nilikuwa nayo alinikimbia kwa hiyo shida na ambayo ilinipata. So pia nikakuwa na ugumu bado ya kujikubali naweza ishi, yani kujiona kama watu wengine. So ilikuwa imenilemea, ilinileta juu sana.
Baada ya kupona, Situma alirejelea kazi yake ya wanabodaboda, kazi aliyokuwa ameifanya kwa muda. Situma anatuelezea jinsi alivyokarabati pikipiki alizowahi kuendesha ili kujikimu kutokana na changamoto yake ya kimaumbile.
Kwa TVS ambayo nilikuwa nayo ilikuwa na modify, brake zake zilikuwa zinashika ya mbele, ilikuwa inashika kwa hii brake ya mbele ndio ilikuwa imefanywa modify, so inashika mpaka nyuma. Lakini but kwa saizi bike yenye naitumia kwa sababu si yangu, so that naitumia brake first, naitumia brake ya mbele peke yake.
Ila kwa sasa anaendesha pikipiki aina ya Honda anayosema ni ya kimo cha chini na anaweza kuimudu kwa urahisi ikilinganishwa na pikipiki nyingine. Situma anawashukuru wanabodaboda wenzake ambao wamemkubali jinsi alivyo, hali ambayo imemtia shime kwenye kazi yake. Situma ambaye alioa mke mwingine na kujaliwa watoto watatu, anasema sekta ya bodaboda imemsaidia pakubwa licha ya kupata kovu maishani kutokana na ajali ya barabarani, na anatarajia siku moja kupata mguu mbadala, kwani hali ya kuwa na mguu mmoja imemnyima raha ya kudhibiti pikipiki.
Hali hii haikuweza kumkatisha moyo katika maisha yake, bali aliweza kujikubali na akarudi tena kwenye sekta hii ya wanabodaboda ambapo anajichumia riziki hapa katikati mwa jiji. Kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, mimi ni Ronald Terer.